Shogangu mimi naona niwaache.
Vipi kwema? Jamani, hata salamu tu kisirani. Sawa, najua unipendi, lakini moyo wangu ndo umeshakuchagua wewe. Tafadhali naomba unipe hata chembe chembe tu ya upendo wako na mimi nipate kufurahi. Tafadhali nakuomba nielewe.
Ni mara ngapi nishakwambia sikutaki? Ha? Naomba unielewe, sikupendi. Hivi mbona king'ang'a sana? Wewe una shida gani wewe? Au unaongea lugha usiyoelewa eti? Hivi kabila gani kwanza? Hata sikuelewi. Nishakwambia sikutaki, elewa maana sikupendi. Kwani kingine nini unataka? Au umetumwa? Umeagizwa nini? Maana sikuelewi.
Hakuna kilichonituma isipokuwa tu moyo wangu ndio umenituma kwako.
Sikupendi, jikatae. Kwani shida iko wapi? Sikutaki, elewa kaka.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Sikutaki, naomba unielewe tena, nakuomba uniondokee hapa, sawa? Watu wengine sijui wapoje, nishaambia simpendi lakini king'ang'a tu. Ha! Watu na sisi zetu wanakuja kutuongezea mengine. No. Mungu wangu.
Ndugu zangu, nimewaiteni hapa kwenye hiki kikao kwa sababu wengineo hamjaniletea majibu ya kazi zenu nilizowaagiza. Nilipenda sasa mniambie kilichowakwamisha kwenye kazi niliyowatuma. Kama ni nguvu mnazo, kila kitu mnacho, kinachoshindikana ni nini? Na nyie hapo kazi niliyoagiza inaendeleaje?
Mkuu, ametuzidi nguvu.
Niwazidi nguvu?
Ndiyo mkuu.
Na wewe hapa kuna kazi nataka nikupatie, kwa sababu ambao walikuwa nao nimewapa kazi nyingine. Utakuta unaifanya hii kazi kwa muda, wakikamilisha hiyo kazi niliyowapa watakuja wakusaidie. Sawa sawa?
Ndiyo mkuu, nakubaliana.
Kwa hiyo kazi niliyokupa vipi? Mbona hujaniletea mrejesho?
Mkuu, kuna kijana namchanganya, au tumshughulikie?
Kuhusu huyo kijana achana naye, Dili naye mwenyewe. Vipi, kuna tatizo lingine labda ambalo umemwona nalo?
Hapana, huyo tu kijana ndo anayemchanganya.
Sawa sawa, huyo nitamshughulikia mimi mwenyewe, ila endelea kumfuatilia.
Sawa mkuu.
Sawa. Nafikiri wote hapa kila mtu amepata jukumu lake. Kinachofuata mtu atakitendea kazi kila ambacho nimewapea. Tunaelewana? Na wewe, kwa sababu nimekupa kazi ngumu kidogo, natakiwa nikuongeze nguvu ili kazi yangu itimize kwa wakati. Umeelewana?
Ndiyo mkuu.
Mpaka hapo sasa upo imara.
Ndiyo mkuu.
Hakuna cha kukutetelesha, kafanye kazi yako kwa ukamilifu.
Sawa mkuu.
Sawa sawa, tunaweza tukafunga kikao kwa leo, tunaishia hapa.
Lingo sina baba lingo. Lingo lingo sina mama lingo. Lingo lingo sina baba lingo. Lingo lingo sina mama lingo. Lingo sina mama lingo. Lingo lingo.
Mambo.
Poa.
Kila siku nakwambia nakupenda. Kwa nini hutaki kujali hisia zangu?
Si nimeshakwambia sikutaki, lakini sikutaki, sikupendi, sawa? Naomba usinifuatilie hivyo, unanielewa? Sikutaki. Kwanza naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Mambo ya kule yaache kule kule, sawa? Mimi na tunajuana kule. Huku mimi na yeye hatujuani, sawa?
Sawa, unasema kweli unipendi, lakini kumbuka na mimi naumia moyoni. Na mapenzi ya dhati kwako. Unaweza ukawa unampenda mkuu, lakini akawa hana muda na wewe. Wewe ni kama unapoteza muda wako.
Kwanza, nani alikwambia kwamba mimi mkuu hanipendi? Aliyekwambia kwamba mkuu hana muda na mimi ni nani? Eh? Wewe. Kwanza nimeshakwambia sikutaki, si ndio? Sasa kwa nini tunafuatiliana mimi na wewe tunajuana kule, si ndio? Aya, nipishe. Mkuu, shikamoo.
Marabu jambo.
Jambo.
Alafu nishakukataza kuniita mkuu. Mkuu ni huko tukiwa kilingeni. Tukiwa hapa mtaani niite majina yangu, sawa?
Ndio. Basi nisamee mkuu.
Haya, imeisha hiyo. Vipi maendeleo ya kazi, naendeleaje?
Kazi ndo kama jana nilivyokuambia. Yule kijana bado anaendelea kumfuatilia yule binti.
Kuhusu huyo kijana nitapambana naye mimi mwenyewe. Yesu, unaweza ukaendelea na kazi nyingine.
Aya, ila mkuu.
Nini tena?
Jamani, kwani kukushika kosa? Huyu mkuu anajikuta nani? Ngoja nitahakikisha nimempata.
Mganga Mandevu ameanza kufanya kazi zake. Ndavura, ndavura Mandevu, ndavura Mandevu, Mandevu, ndavura Mandevu. Anzije kukora kazi, anzije kukora kazi, ikazi ziwe. Muganga Mandevu, ikazi yiwe ni kuvura, ikazi yiwe ni kuvura, ikazi yiwe ni kuvura. Karibu sana kwa mganga Mandevu,
Asante. Asante sana mkuu wangu.
karibu sana, karibu sana. Umefika kwa mganga Mandevu, shida zako nimeshazifahamu sana. Hizo ni kazi ndogo sana kwangu. Watu wengi nimeshawatibu sana.
Naomba unisaidie mkuu wangu.
Ndiyo sana, ndiyo nitakusaidia sana. Hiyo ni kazi ndogo sana kwa mganga Mandevu, nimeshaifahamu sana. Ila masharti yangu takubali masharti yangu,
Shati gani hiyo mkuu?
masharti yangu tayaweza.
Ndiyo mkuu.
La kwanza nahitaji mambo ya mwenye mkia miwili,
Mkuu, sasa mambo mwenye mikia mbili mimi mtolee wapi jamani?
utajitahidi patikane. Akashapatikana shida zako zitaisha.
Sawa mkuu, nitajitahidi kadri niwezavyo.
Ndiyo, inatakiwa jitahidi.